2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja walio wachache kwenye bunge la Senate. Nataka ugeukie mwenzako, nataka umwangalie kwa macho, umwambie kama umebeba tear gas, hii ndiyo masaa ya kutupa hiyo tear gas. Asante DJ, tuendelee tusiendelee? Watu wa tear gas tumewapea nafasi yao, hawajatupa, si ndio? Tulikuwa tunangoja watupe, tuzime hiyo kitu kama nyongi ya jana, na tuendelee na mkutano. Mkutano wa Linda Mwananchi tulisema haiwezi kumalizika na tear gas, manake sisi ni wanafunzi wa Baba Raila Amolo Odinga. Baba hakulea waoga. Kama wewe ni mwoga, kama wewe ni mwoga, enda nyumbani kwa mama yako bwana. Hapa ni wanaume tupu, si ndio? Kisumu oye! Nimewaambia mimi ni nani, na nyinyi hamjaniambia nyinyi ni kina nani. Ati nyinyi ni kina nani? Wacha nione kina Sifuna wako hapa. Asante sana, asante sana. Nataka nichukue fursa hii niseme kama katibu mkuu wa chama cha ODM, hii ni mara yangu ya kwanza kurudi hapa Kisumu. Imepita ni miezi 6 tangu tumpoteze baba yetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nilikuwa pale kwa stadium na nyinyi. Watu wengi walifikiria wakati mwili wa baba utafika Kisumu ati kutakuwa na fujo kama ile tuliona airport kule Nairobi, lakini kwa sababu ya nidhamu yenu mlimsindikiza baba yetu kwa heshima. Nataka kama katibu niseme asanteni sana watu wa Kisumu kwa kuweka heshima. Jana vijana oye, jana ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda kuongea na bosi yangu kule Bondo, kwa sababu kuna maneno lazima ningemwambia akuwe wa kwanza kusikia. Tuendelee tusiendelee? Kisumu oye! Nataka nimshukuru ndugu yangu Mheshimiwa Babu Owino kwa sababu alituambia anataka kutuleta nyumbani Nyalenda tuone mahali babu ametoka. Babu, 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 babu ni ishara kwamba Mungu anaweza kukuinua kutoka mahali ukiwa chini akufikishe mahali. Angalia huyu kijana anatuambia mama yake alikuwa anauza chang'aa pale Nyalenda, saa hii anaenda kuwa gavana wa kaunti ya Nairobi. Mungu ni mkuu, si ndio? Mheshimiwa Babu, sisi tunakutakia mema katika safari yako, hao watu wanakupenda. Lakini Kisumu oye, kuna watu walituambia hatuwezi kuingia Kisumu, na kwa sababu ngoja tu kidogo, kwa sababu wote wanatutizama katika runinga, wamejificha ndani ya choo, wamejificha chini ya kitanda. Nataka museme hapa ni wapi? Nataka mseme wasikie hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Msiposema na nguvu, watasema ni Bungoma, ati hawa ni Wabukusu, ndio tuwaunzie. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika, hatujafika? Kwa sababu nyinyi watu wa heshima, nataka niko na ujumbe kutoka kwa jamii ya Mulembe. Si mnajua mimi ni Mluhya na nyinyi ni masemeji. Hata saa hii wananiambia tushawapiga bao moja pale Nyayo. Hebu confirm sote. Bao ni ngapi ngapi? Sasa niko na ujumbe kutoka jamii ya Mulembe. Waluhya wanasema watu wa Kisumu, asanteni sana kwa sababu baada ya ile kitu ilifanyikia ndugu yetu Osotsi hapa Kisumu, nyinyi ndio mlitambua wale wakora ambao walipiga Mheshimiwa Osotsi. Nyinyi ndio mlitambua wale ambao waliwalipa ili kufanya hiyo kitendo. Na nataka niwaambie hapa leo, sisi tumekuwa pamoja. Hata Mheshimiwa Raila Odinga ni mjukuu wa Nabongo. Hakuna mtu atakuja katikati yetu. Uhusiano ya jamii ya Mulembe na jamii ya hapa Luo Nyanza haitawezekana. Mimi Sifuna nimekuwa katibu wenu mkuu wa chama cha ODM. Huu ni mwaka wangu wa 9. Nimetembea katika maeneo yote ya Luo Nyanza. Nimekuwa Migori, nimekuwa Siaya, nimekuwa Homa Bay, nimekuwa hapa Kisumu. Mumenipa heshima, mmenichukua kama mmoja wenu wakati huu wote. Hiyo heshima hakuna Mheshimiwa William Ruto. Haiwezekani.
When the scholar is speaks, he's speaking on behalf of the party.
Na baba aliwauliza, kwa nini mnaogopa bwana? Kuna watu walikuwa kwa darasa ya Raila Odinga, ngoja tu kijana. Kuna watu walikuwa wanalala kwa darasa ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Wewe kama haujaiva, toa jambo, wachie wale watu ambao tulikuwa tunachukua notes tusonge mbele, si ndio? Baba aliwauliza, wewe unasema Ruto tuta, nani alikuambia ODM haiwezi kutoa rais mwaka 2027?
Who told you that ODM you don't have a candidate?
Hey, who told you? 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 Asante sana DJ.
Told you that ODM
Wacha nimalize kwa kusema, muliniona tukiwa na mama pale KICC. Hiyo ndege ni Ruto anaangalia akiwa State House. Muonyeshe one time, one time, one time. Asante DJ. Asante DJ. Muliniona mimi Sifuna pale KICC tukitengeneza mkataba na chama cha UDA. Hiyo mkataba nataka niwaambie leo vile baba aliwaambia, mimi ndio niliandika hiyo mkataba. Naijua nje na ndani. Mnanielewa nyinyi watu? Tuliandika pale kwenye huo mkataba kwa sababu watu wa Kisumu ndio wamepigwa zaidi na polisi. Sisi tulikuwa tunaona polisi wanaingia kwa nyumba kule Nyalenda, wanatoa mtu bila hatia yoyote, wanampiga, wanamuua. Polisi wa Kenya ndio waliua mtoto msichana anaitwa Baby Pendo. Waliua, hawakuua. Tukasema ndani ya mkataba na MOU ya chama ya UDA, lazima wale ambao walifanya hiyo vitendo waende jela na familia ambazo ziliathirika zilipwe pesa. Pesa mumepata? Pesa mumepata? Tuliambia William Ruto baada ya kuandika huo mkataba, hatutaki vijana kubebwa ati kwa sababu umeandika kitu kwa Facebook. Wewe fikiria, polisi walitoka Nairobi wakaenda mpaka Homa Bay, wakachukua Albert Ojwang, wakaenda wakamnyongea ndani ya sel kule Nairobi. Na hiyo siku, niseme nisiseme, niseme nisiseme, hiyo siku waliua Albert Ojwang, ndio siku Sifuna alitangaza kwamba huo mkataba hauna maana tena. Na hapo ndio shida zangu zilianzia. Shida zangu zilianzia hapo, wakaenda kunistaki kwa Raila, Raila akawafukuza. Wakakaa wakangoja baba yangu akufe. Siku ile baba alikufa ndio nilijua chuma changu ki motoni. Wakora wananiambia, Sifuna, wewe ndio ulikuwa rafiki ya baba, enda umlete kutoka India. Mimi nimeingia ndege bila kujua jamaa wananichorea. Sisi tunaenda kuleta baba, jamaa wamekaa hapa wanaweka hila kuingiza Mheshimiwa Oburu kwa ofisi ya party leader. Mimi nikirudi na baba nakuta tayari wamefanya hiyo mabadiliko. Chama cha ODM kiko na katiba inasema tuitishe uchaguzi, Mheshimiwa James Orengo ajitangaze aseme anasimama kiti ya party leader. Tukutane na huyo Oburu. Mnaona nani atashinda hapo? Nani atashinda? Orengo ama Oburu? Party leader Marwa kuja. Party leader Marwa kuja hapa. Mheshimiwa Orengo. Mheshimiwa Orengo, Mheshimiwa Orengo, kwa niaba ya vijana wote ambao umetufunza siasa, kwa niaba ya vijana wote ambao umetulea, kama hatujawahi kukuambia, nataka niseme leo tukiwa Kisumu, asante sana kwa kutushikilia mkono, kwa kuheshimu maoni ya vijana, kwa kutufunza siasa, kwa kutuelekeza katika masuala ya kisheria, kwa kututoa katika ngori wakati watu kama Babu wameshikwa, wewe uko pale mstari wa mbele. Kuna wazee aina mbili, vijana oye! Kuna wazee aina mbili. Kuna wazee wanazeeka vizuri ambao wanaelekeza na kulea kizazi kipya cha waongozi kama mzee hapa Mheshimiwa James Orengo, mpigie makofi. Alafu kuna wazee kama Atwoli, kama Oburu, kazi yao ni kufungia vijana mlango. Mnasemaje Kisumu? Mnasemaje? Waende wasiende? Waende wasiende? Mwisho, nimechukua muda mrefu. Mwisho kabisa, sisi
Radio.